Karibuni sana kwenye channel yetu. Karibuni sana kwenye channel yetu ya Draft Kipaji. Leo tutaenda kuangalia vile vile kama kawaida yetu, tutaenda kuangalia meja, na leo tutaenda kuangalia mchezo ambao watu wengi wanaucheza, sijui kwa nini. Hadi kuna baadhi ya wachezaji wazuri kabisa, unacheza naye unaona mchezaji mzuri, lakini huwa anacheza makosa hayo, huwa anampelekea meja yanakujibu nukza. Kwa hiyo tutaenda kuangalia meja kwa nukza. Msisahau kusubscribe, kama mnavyozidi kusubscribe ndivyo mnavyozidi kutoa video na mafunzo mazuri mazuri kama hivi. Kwa hiyo bila kupoteza muda tuende moja kwa moja kuangalia ngoma yetu. Unapeleka meja, ukishika meja yanakushikia nukza, ndio. Shika nukza wewe mwekee hii kama ilivyo sheria hii. Sasa wao wanachukua hiyo wanaweka hapa, si ndio? Wewe fanyaje? Chukua meja bana. Kuna hawa wanaokuja huku, kuna huyu anayemaliza hapa, kuna huyu anayeweka hapa. Tutakuja kuziangalia hizo wakati mwingine, lakini kwa leo tuangalie huyu anayekuja hapa. Akija hapo wewe mletee. Ukimletea hii nukza, huwa wanaogopa hii kete ulioileta unaweza ukaja ukaipaki pale. Kwa hiyo moja kwa moja lazima akimbilie kufanyaje? Akimbilie kuishika hivi. Akiishika, wewe chukua weka hapa. Umeona? Zuia yani maana yake asile. Usipokula wao huwa wanacheza hapa. Umeona? Wakicheza hapo, wewe unachukua huku meja unaweka hapa. Ukiweka hapa kuna madhumuni yake. Unamlazimisha acheze hivi, ale hivi au ale hivi au acheze hivi au acheze hivi. Maana kucheza hivi hawezi. Akicheza hivi sio unapiga moja kwa moja hapo. Unapiga mbili unaruka kingi. Kwa hiyo sasa wengi wao huwa wanacheza hivi. Umeona? Ukicheza hivi, wewe chukua hii weka hapa. Yeye anapiga kiboko hapa. Sasa hapo kwenye kula kuna wachezaji wawili. Kuna huyu anayekula hapa na kuna huyu anayekula hapa. Tunaangalia wote, tuanza na huyu anayekula hapa. Anayekula hapa wewe weka hapa. Umeona? Ukiweka hapa wao hawataki kupiga hizi mbili hizi. Umeona? Si anaona hapo unakuwa unamshambulia, akisema kesho apige hivi, wewe unapiga tu kiboko huku. Umeona? Kwa hiyo kwa staili hiyo huwa hata akisema aje hivi bado na kwa zoezi utatoka tu. Umeona? Akiomba unapiga kiboko juu, tayari goli. Kwa staili hiyo huwa hawachezi hivyo. Umeona? Kwa hiyo likiwa hapa wao huwa wanachukua hiyo wanaweka hapa. Sasa wakiweka hapo, wewe mfate, yani mfate huku. Umeona? Ukimfuata huko wao huwa wanacheza hii hapa. Umeona? Kwa hataki hiyo ule. Sasa akicheza hiyo tayari hilo linakuwa kamba, kwa sababu hapo unampiga force. Force hiyo unachukua hiyo unamwekea hapa, anakula anakaa hapa. Unachukua hiyo unaweka hapa, anakula, unachukua hiyo unaweka hapa, anakula, unakula hivi. Anakula, unakula hiyo. Umeona? Kwa staili hiyo inakuwa goli, kwa sababu si lazima ingie, akiingia si unanyonga, kwa inakuwa goli. Sasa mwingine amekuona hiyo michezo yako mwanzoni ulivyoifanya. Kwa hiyo hapa ukija hivi anakubadilishia, anakupiga kiboko.
Umeona? Hawezi kula kwenda hivi, so utakula. Kesho unakuwa una mguu hapa unapiga. Kesho unamwekea kwanza hapa, alafu unatengeneza mazingira ya kupiga huku, yeye akiweka hapa bado bovu, utamshika tu wewe. Unaweza ukamshika hapo, maana atakuja hivi. Umeona? Unaweza ukacheza hivi akala ukakata, inakuwa goli tu. Umeona? Kwa staili ya akija hapo anakula. Akija hapo si unasonga tayari. Hapo lazima atapiga mtoto. Kwa hiyo kwa hapa huwa wanakula hivi. Sasa hapo akila hivyo, chukua hii weka, anakuja hapa. Hapa chukua hii weka hapa. Anakuja hapa. Sasa akija hapa, wewe unachofanya unamrusha hapa. Ndio. Akisema ale huku, maana sio unakula hivi, anakula hivi, unakula hivi, anakula hivi, unakula mbili, inakuwa limeisha. Na akisema memtupa hapo. Akisema ale huku, wewe unachukua hiyo unaweka, anakula, unakula hivi, anakula, unakula, na yenyewe inakuwa limeisha. Umeona? Akisema hapa achezaje tena hapo, vyovyote inakuwa imeisha, mchezo wote ulikuwa umebaki na kwa goli. Sasa kuna mwingine tunarudi hapa, amepiga, amekula, umekula, kaona umekula hivi, amekula hivi, umemfunga, anabadilika, anakula kwenda hivi. Sasa kila kwenda hivi, kwa chukua isokomezea hapa mbele, maana hapo unakuwa unaondoka na kete ya faida. Kwa mfano akila hivi, wewe unakula, anakula, unakula tena hapo. Umeona? Akisema aje hivi, unasogea tu mbele, unakuwa umekula hiyo. Umeona? Akisema apige kiboko huku, wewe unapiga kiboko hapa. Umeona? Na kwa goli. Akisema acheze vipi? Akisema acheze, hamna kitu chochote ambacho anaweza akacheza hapa kipya. Akisema acheze hata hivyo vile vile tu anapiga hapa na kwa goli. Sasa kuna wengine hapa anacheza weka hivi. Kuna wengine sasa ameona hayo yote, anachukua hii anaweka. Kwa mtu ambaye anaziba hapo, unatoka tu na hii. Unaona? Sasa hapa na huyu anayepiga humu ndani na mwingine anayeziba kule. Kwa hiyo tunaangalia kwanza anayepiga ndani. Anayepiga ndani wewe weka tu hivi. Unaona? Sasa hapa yeye atafyatuka. Akifyatuka wewe unapiga huko. Na kwa limeisha. Akisema asifyatuke, labda acheze huko, unashika tu. Unaona? Akisema azibe, wewe unapiga hapa, unakuja hapa. Unaona? Hapa yeye kusema anapoweza akacheza, maana Step yao nyepesi huwa inakuja hii kuja hapa. Akija hapo si unamwekea hii. Ukimwekea hii maana yake hii hawezi kufanyaje? Hawezi akaziba na hii, utakula utaenda kingi. Na kwa kamba. Hawezi akaziba na hii, utapiga kiboko hapa atakula atakaa hivi na kwa kamba. Unaona? Ndio maana ya kufanyaje? Ndio maana ya kumpa kwanza hii kete. Alafu unaweka hii. Maana yake hapo tayari unakuwa umemwibia step moja. Hii anakuwa anaishiwa step. Hawezi kucheza vile anapokuwa anataka yeye. Kwa hiyo kwa staili hiyo inakuwa goli. Tunaangalia mwingine ambaye anafanyaje? Ambaye ana ukiweka hivi anacheza hii, si ndio? Huo unachukua hii unaziba hapa. Umeona? Akitoka huku huku wewe unachukua hiyo unaweka. Kwa nini unaweka hiyo? Kwa sababu unakuwa unamzuia michezo. Kwa sababu akisema abane hapa, hii draft anaenda kufa kwa step, ukibana hapa inakuwa limeisha. Kwa hiyo akipiga hapa, huyo nyeupe hiyo inaonekana, unapiga tu. Hiyo wala hata haijajificha. Haya, akisema achezaji hapo tena, amekula, amemwekea hii. Akisema hawahi kupiga sasa, unachukua hii unamwekea hapa, inakuwa ni ile ile. Haya, unafanyaje hapo? Kwa staili hii huyo ni mbovu nayo. Kwa staili hiyo inakuwa na lenyewe limeisha. Kwa hiyo tutaenda kuangalia staili zingine video zijazo. Asanteni, usisahau kulike, kusubscribe na kucomment. Kadri mnavyozidi kucomment ndivyo mnavyozidi kuhamasika kuwatengenezea video. Muwe na siku njema, asanteni.